Na mambo ni vipi, mambo ni aje mwana New Trending? Ni jambo ambalo limezidi kuchukua nafasi kubwa sana na hivi sasa limeibuka tena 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 mitandaoni, na hii ni issue ambayo inamhusu Diamondplatnumz na Rita, ambaye huyu bwana alikuwa ni mwanadada ambaye zilisambaa baadhi ya picha wakiweza kuonekana wapo kwenye romantic kisses, na of course ikaweza kuzua mjadala sana kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu. Kumbuka Diamondplatnumz yuko na mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, lakini Rita alionekana amekuja kama vile kuharibu penzi, na Diamondplatnumz akaweka wazi kabisa kwamba kila kitu amekiweka sawa na amekubaliana na mwenzao na vitu kama hivyo. Sasa jambo ambalo limekuja kutokea bwana siku ya leo, Rita ameendelea kutupa vijembe vikali sana. Nakumbuka kuna posti ambayo aliweza kuposti akisema kwamba amevalishwa na Esma Platnumz. Na kama unavyojua Esma Platnumz ni dada yake na Diamondplatnumz, lakini ilichokuja kutokea ni kama vile anaonekana Esma anamsaliti Zuchu ambaye kwake bwana ni mpenzi wa blaza yake, naweza nikazungumzia, au kaka yake. Lakini jambo jingine ambalo limekuja kutokea bwana ni kwamba Rita ameweza kuandika ujumbe huu katika kipande cha Instagram pale na kuweka hashtag ya wimbo ambao ameimba Zuchu ambao unaitwa Nyumba Ndogo, na kuandika kwamba mimi na bebi wangu tutaachana tukifa. Hii ni kauli kama ambayo inaonyesha dhahiri shahiri kwamba yeye na Diamondplatnumz wamesharudiana tena. Apati kwamba aliweza kulalamika halipiwi kodi ya nyumba, halipiwi vitu na vitu kama hivyo, lakini hapakuja kuweka wazi ya kwamba yeye na bibi wake bwana wataachana wakifa, na akiweka hashtag ya wimbo ambao unaitwa Nyumba Ndogo kwamba watang'ang'ana pale pale kama ambavyo verse zimekuwa zikisema Zuchu ambazo ameweza kuziimba. So hii imeanza kuibua kuweza kuonekana kama vile Diamondplatnumz bwana ameweza kurudiana na Rita, na kama aliweza kurudiana kipindi cha way back ambacho of course Zuchu alikuwepo pale pale, kwa nini ishindikane sasa hivi? So hizi ni element ambazo zimeweza kuibuka, na Diamondplatnumz katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika pale kwamba ameweza kuandika kitu kama hicho kwamba kutokana na sababu chanya zaidi leo sitaongea tena na waandishi pale Hyatt Regency, nitawajuza tena lini tutazungumza. So unaona ni vitu fulani ambavyo vina connect kwa pamoja. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, ni wakati wako sasa kusubscribe our YouTube channel.